Shirika la kijamii la Haki Afrika wakishirikiana na kaunti ya Mombasa na Umoja wa Mataifa pamoja na shirika la Amkeni Kenya wamewasilisha ripoti kuhusu matumizi ya fedha za COVID-19 kwa gavana wa Mombasa Hassan Ali Joho. Naibu mkurugenzi wa shirika la Haki Afrika Bi Salma Hemed amesema kwamba waliweza kutumia mbinu tofauti za utafiti kama vile FGDs na kuwauliza maswali wakazi wa Mombasa na nyinginezo ili kuhakikisha kwamba zoezi hili limefanikishwa. Kwa upande wake, waziri wa fedha za kaunti ya Mombasa Mariam Mbaruk ameangazia uwazi wa utendakazi wao baina ya kaunti na wakazi wa Mombasa wakati wa utayarishaji wa ripoti hiyo.
Kwa hakika leo ni siku ya furaha, na kwanza ningependa kuwashukuru sana na pia kuwapa pongezi Haki Afrika through UNDP kwa ile support ambao wamewapa community kuweza kufacilitate hii social audit. Ningependa pia kuwashukuru wale wahusika wote ambao waliweza kutoa maoni yao na malalamishi yao. Hakika hii ni right yenu kama wananchi.
Vile vile, mjumbe maalum wa watu wanaoishi na ulemavu Bi Ramla Said Omar alipendekeza kwamba kila kitu kitakachopangwa basi watu wanaoishi na ulemavu waweze kuhusishwa katika mipango hiyo.
Habari zenu, all protocol observed.
Nzuri sana.
Kwa majina naitwa Honorable Ramla Said Omar, na represent walemavu wa Mombasa County. Leo nina furaha kuona walemavu wako kwenye mkutano na pia una sign interpreter ambaye wanawezesha wasiosikia wafahamu kunazungumzwa nini. Mumesikia auditing ilivyoelezwa na Haki Afrika wamefanya kazi kubwa kuweza kutuelekeza njia mwafaka ambayo jamii walalamika, na tumesikia, na mimi nitasisitiza kwenye mambo ya inclusion. Inclusion wa walemavu ni muhimu. Jambo lolote inayopangwa lazima tumfikirie mlemavu, whether asikii, whether haoni, whether hawezi kutembea.
Aidha, mwakilishi wa Umoja wa Mataifa Bwana Dan Juma aliweza kusema kwamba shirika la Umoja wa Mataifa ni moja kati ya mashirika yenye uwazi katika utendakazi wao.
As UNDP is really a very important milestone because the work that we do in this country is really to support local communities to be able to advocate for themselves, to be able to push the agenda for transparency, the agenda for human rights, the agenda for accountability, and I think that is something that we are seeing very clearly here today. I want to also say that as the lead United Nations lead development agency in this country, we are very, very happy that you are leaving no one behind. We've seen the engagement with the persons with disabilities. We've also seen the engagement with women. We've also seen the engagement with young people. And we do believe that really this provides a foundation going forward to advance even beyond COVID.
Vile vile, mkurugenzi mkuu wa shirika la Haki Afrika Bwana Hussein Khalid amesema kwamba ripoti hii itaweza kumsaidia mwananchi wa kawaida kujua jinsi ambavyo fedha hizo zilitumika.
That this process would not have been possible if it wasn't for the community and the county government. Let's clap for ourselves because this was not by any means an easy task. We know that other reports have been done, but this is the first all-county social audit exercise to be undertaken in the entire Republic of Kenya.
Vile vile, mbunge wa Mvita Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir aliweza kusema kwamba kaunti ya Mombasa imekuwa kaunti ya kwanza nchini kufanya utafiti na kupeana ripoti kamili ya matumizi ya fedha za COVID-19.
Nafahamu sana ya kuwa sio jambo rahisi kuweza kuingia mitaani na kuanza kuuliza masala ya COVID. Na hata ukiangalia ripoti hii vile ilivyo, one of the biggest challenges katika mitihani kuu zaidi yalikuweko ni ile stigma ambayo kwamba ilikuweko katika mambo ya COVID. Amongst many other counties, we are the first that has been able independent Social accountability has been able to be done. So congratulations, Your Excellency, and your whole team in the health department and in the finance department.
Na kwa upande wa naibu wa gavana Dr. William Kingi asema kwamba masuala mazima ya kukabili janga la corona bado utaendelea na kuwaomba wakazi wa Mombasa kufuata sheria zilizowekwa ili kurahisisha zoezi zima la kukabiliana na maambukizi ya janga hilo.
Na kama hii tumeambiwa ni audit ya kwanza Kenya nzima. Kwa hivyo kama vile wanavyosema, we lead by example. Na sisi kama County 001 tumeweza kuonyesha Kenya nzima kwamba hii ndio njia ya kuenda. You rule, you govern by opening up your space for audit na kukaguliwa. Na hiyo ndio sisi tunataka kufanya kwenda mbele.
Akipokea ripoti hiyo, Gavana Joho aliwapongeza wote waliohusika katika kutayarisha ripoti hiyo, huku akiwaomba viongozi wengine waweze kushirikiana na mashirika ya kijamii ili waweze kufikisha vilio vya wananchi kwa serikali kuu.
A lot of the things that we've been able to do here in Mombasa is as a result of allowing space and other voices to be heard. And that is what we want to continue to do in leadership. And I want to encourage other leaders as well. You will disagree. We in Haki Africa oftenly do disagree. We do. There are views that they come up with that we don't want to agree with or we don't agree with. But again, as leaders, we must be put on check. And therefore, we must allow them their space and encourage them to continue to do what they are doing so that we'll always be responsive to the issues. So me, I see two things here. One is that space that has been very useful. And then again, why we always have to find a balance is if we keep going back to the civil society. Haki Africa has been so useful for us in areas where we've not been able to make headways. We are indeed truly 001. We always lead by example. Si mmeona tumefanya hii? In a few days you'll see other counties following. Lakini imeanza wapi? 001. So here is the home of many firsts. Hapa tunaanza, wengine wanafata. And we will continue to do that. Let me assure you, hayo maono ambayo mmeyatoa, ambaye yamekuwa captured hapa, tutayatumia kuboresha huduma kwa mwananchi. We will read through the report, and every view that has been given shall be put to use to be able to improve the standards of service that we are giving to you, which is your right. Sivyo? Because we've always said in County 001, we are responsive always to the demands of the people that we lead, isn't it? Si namna hiyo? Tutarudisha yale maono so that the next social audit that we do, hasusan katika mambo ya afya, we move kutoka hii 69% or 70% or whatever it is to 90, 95 and endeavor to be 100%. Sivyo?
Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Ima Juma.